Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kuibuka hapa na bonge moja la ugomvi mzito sana kati ya Irene Uwoya, Aunty Ezekieli pamoja na Wolper. Irene Uwoya, Aunty Ezekieli na Wolper. Hili bifu bwana Juma Lokole ameliibua. Kwanza alianza kuposti kodi. Alianza kwa kuposti kodi. Hii kodi jamaa alitoa, watu hawakuelewa kwamba ni nani ambao wamezungumziwa kwenye hii kodi. Juma Lokole alisema, hebu itaneni kwanza tusafishe masikio kidogo. Jamani, kumekucha, kesi ya familia hii. Mnajua kuna vitu vikinijia kwa sasa inabidi niwe na fumba macho tu kwa kweli, maana anasema mbea mmoja huko DM ana furaha kama kaozesha dada yake kwa mwanajeshi. Sasa iko hivi, wali wenu wameparuana huko WhatsApp. Jana kuna mmoja kapiga simu kwa sponsor muuza rambaramba ili avute. Jamani, mwali anayeishi huko Arusha siku hizi kawageuka wenzie, kaenda kwa sponsor wa mwenzie bila kumwambia mhusika na akavuta mkwanja. Kisha akamwambia sponsor asimwambie demu wake kama alikuja, maana huwa hapendi kabisa watu wamsogelee. Sponsor kapewa vya kupewa, akasema vyote, we fanya kuona. Anasema simu ilipigwa kwa mkusanya pesa na mkusanya pesa mnamjua hanaga dogo, akawapigia simu wote watatu wafanye kikao. Mmoja yupo Kenya. Jamani, wamechambana na mitusi juu. Mbea kataka nimpe 30,000 ili anipe hizo voice. Naombeni basi hapo kwenye comment anipe hizo voice. Anasema niombeni basi hapo kwenye comment anipe hizo voice wa Mbeya ili tusafishe masikio leo hii weekend. Jamani, mwili wote unawasha huu. Anasema umbea ni wa moto sana. Sasa hapa nikikufafanulia kwa haraka haraka kabla sijakusogezea hizo voice ambazo Juma Lokole pia alikuja kuziachia. Hapa ni kwamba anayeishi Arusha ni Irene Uwoya, kwamba kwa sasa amehamia Arusha ni Irene Uwoya. Mkusanya pesa ni yule ambaye anachezesha vikoba Aunty Ezekieli. Huyu ambaye wanasema kuwa ni sponsor, watu wanasema ni CEO wa Silent. Ni CEO wa Silent Ocean. Watu wanasema kuwa wanamtaja huyo kwamba ndo sponsor. Sasa hapa ni kwamba hawa wanawake bwana wameibiana masponsa kwamba Irene Uwoya kawasaliti wenzake, kaenda kwa sponsor wa mmoja kati ya Aunty Ezekieli na Wolper. Kuna mmoja hapo ambaye sponsor yule ndo anamhudumia. Sasa Irene Uwoya bwana akasaliti wenzake, akaenda kwa sponsor wa mwenzake na kuvuta kipunga, kisha akamwambia sponsor kuwa asiseme chochote. Lakini mwisho wa siku habari zikaja zikavuja. Kwa hivyo akapigiana simu na kuweka kikao. Unaambiwa matusi walitukanana huko ya hatari. Matusi waliotukanana huko kwenye WhatsApp huko ilikuwa ni hatari. Sasa watu ambao wamesikika kwenye hii voice wakitukanana ni Aunty Ezekieli pamoja na Irene Uwoya. Kwa hivyo inavyoonekana kwamba yule sponsor ni wa Aunty Ezekieli, alafu Irene Uwoya bwana kamsaliti Aunty Ezekieli, kaenda kuvuta kipunga kwa huyo sponsor. Unaona bwana. Sasa Juma Lokole bwana akawa ameziachia hizi voice na tuzisikiliza hapo.
Kinachonikera ni kwamba mnageuza story kama inaonekana mimi nashinda, but hadi kwa macho. Mimi kweli wasemaje?
Jinga hii. Hey, siwezi. Na siwezi kabisa. Use.
Kinachonikera ni kwamba mnageuza story kama inaonekana mimi nashinda, but hadi kwa macho.
Jinga hii. Hey, siwezi. Na siwezi kabisa. Use.
So kama ambavyo tutoka kusikiliza, Juma Lokole akasema mbona nimesikia mama mchungaji kasema, akatukana hapa kwamba mama mchungaji katoa tusi ambalo sitaki kulitaja hapa. Anasema au mimi nayakuza jamani, napenda watu waparuane, lakini kwa huu kwamba kwa huu siandiki sana, hawakawii kupatana. Maana anasema kwamba ndo maana mimi sipendi, hawakawii kupatana hawa, ndo maana mimi sipendi. So anasema anapenda watu waparuane, lakini sasa hapa hawezi kuandika sana kwa hawa watu watatu kwa sababu hawakawii kupatana.
Kinachonikera ni kwamba mnageuza story kama inaonekana mimi na shida, but hadi kwa macho. Kwa macho mpaka saa 12 kwa nini? Kwa nini? Siwezi kupiga hata kama nipate. Nonsense. Ni kweli wasemaje? Shenzi.
Jinga hii. Hey, siwezi. Na mwenyewe siwezi kabisa. Use.